Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ROMY3D. Huyu ni ex wa kwake Shilole. ROMY3D kwa mara ya kwanza ameweza kumchana Shilole. Alikuwa amenyamaza kwa sababu baada ya Shilole kuwa ameachana na ROMY3D walitupiana sana maneno pale. Romy akawa mpole, akasema bwana, mimi namshukuru Shilole kwa sababu ana mchango katika maisha yangu. Kuna ugomvi, lakini kuna mazuri yake pia ambayo aliyafanya kwenye maisha yangu. So kila siku tulikuwa sisi ni watu wa kugombana, hapana. Na nisiposema asante Shilole, nitakuwa mchoyo wa fadhila kwa sababu amenisaidia kunipush kwa namna moja au nyingine katika maisha yangu. So Romy aliongea maneno mazuri sana kwa Shilole, bila chuki, bila ugomvi. Lakini Shilole alikuja kuongea maneno mazito, akadai Romy alikuwa ni mtu wa kulala tu, atafuti pesa, anarishwa kama mbwa, kama ng'ombe. Anatafutiwa pesa na Shilole. Shilole akasema Romy alikuwa ni mtu asiyejitambua. Aliongea vitu vingi sana pale, kwa hiyo kukawa kama na kiugomvi fulani hivi cha kurushiana maneno kwa Shilole na ROMY3D, lakini mgomvi alikuwa ni Shilole kwa sababu ROMY3D yeye alitaka amani, lakini Shilole hakuitaka amani. Sasa leo tena ROMY3D ameamua afungue kinywa chake baada ya kuona mavideo yamekuwa mengi sana ya Shilole na huyo mpenzi wake mpya. Romy anahisi kwamba kama Shilole anafanya vitu kumkomoa, au Romy anahisi kwamba labda Shilole anataka Romy aumie. Unaona bwana, anataka Romy aumie. Shilole kuposti post ama video akiwa na mpenzi wake, mara sijui nini, mara sijui nini, wako wala wako wapi, sijui wako wapi wapi. Kwa hiyo Romy akaona okay, mbona kama huyu mama ananitafuta maneno, ananitafuta la rohoni. Kwa hivyo ROMY3D akaona si mbaya, mwana kulitafuta mwana kulipata. Ikabidi aandike kupitia akaunti yake Instagram. ROMY3D amekuja na kuandika kwamba ushamba ni mzigo, akaweka emoji za kucheka sana. ROMY3D anasemaje? Ushamba ni mzigo, alafu akaweka emoji za kucheka sana. Yaani maana yake ni kwamba Shilole kitu ambacho anakifanya ni ushamba uliopitiliza. Sasa ROMY3D anamuona Shilole ni mshamba mkubwa, ndio maana anasema ushamba ni mzigo. Ushamba ni mzigo. Naona bwana, ushamba ni mzigo. Hajaandika kitu, hajamtagi mtu, lakini tu ameandika ushamba ni mzigo, alafu akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Watu wanasema ROMY3D hili dongo kamtupia mwanadada Shilole. ROMY3D hili dongo kamtupia mwanadada Shilole. Kwenye comment section pia akaja akasema kwamba ndo hapendi watoto wake kuwa kwenye mtandao, alafu yeye anajifanya mama bora, alafu anajifanya mama bora kwa kuwabadilisha, kwamba kwa kuwabadilishia washua watoto. Unaona bwana kwamba Shilole anajifanya watoto wake wasije kwenye mitandao, alafu yeye anajifanya mama bora kwa kuwabadilishia washua watoto wake. Yeye akaja akasema kaka yuko happy au hayanihusu. Yakaja akasema kwamba toa hata ofa shishi punguzo la bei kisinia, kwamba toa hata ofa shishi punguzo la bei kisinia, kwa sababu kwamba mbona wanafanana, mtakuja kutembea na ndugu zenu mwisho wa siku. Kwa sababu kwamba watoto zake wanajifunza nini kwa mama? Kwa sababu kwamba shishi kaanza kung'aa, penzi la kitoto kidogo lina raha yake bwana. Na mwingine pia akaja akasema kwamba penzi jipya tu hilo. Akaja sasa kwamba janume limesimama kama ukuni, hata tabasamu hakuna, hata kesi hakuna, shishi bado hajapata mtu. Pia akaja akasema kwamba nimeleta mzigo mpya jamani, kwa sababu kwamba Romy naye aache wivu, a move on. Kwa sababu kwamba mbona anahangaika hivyo, kwa sababu kwamba hamuwezi kuamini niko kwenye comment natafuta namba za mganga wa Shilole. Yakaja akasema mambo ya ex hayo, kwa sababu kwamba ex ana mihangaiko, kwa sababu kwamba vijana wawe na subira, huyu mama Huyu mama ntilie kila mmoja atamfikia tu. Huyu akaja akasema kwamba mnawarisha mnasubiri kwamba mnawirishe na msubiri kwa hamu. Mwingine pia akaja akasema watoto wa mwaka 2000 wanataka mababu na mashangazi, kwamba watoto wa mwaka 2000 wanataka mababu na mashangazi wanataka watoto wa mwaka 2000. Yakaja akasema kwamba hasa binti zake watachukua wapi jamani? Yakaja akasema kwamba mpaka aje kujistiri chini kutakuwa kama kwamba mpaka aje kujistiri chini kutakuwa kama visinia vyake vya makande. Anasemaje huyo? Anasema kwamba ndo maana anasafirisha watoto kwamba ndo maana anasafirisha watoto wakasome nje. Anasema sema kaka asijiachie sana. Yakaja sasa kwamba huyu dogo amemaliza chuo kweli ka, anasema this is a shame. Yakaja sasa kwamba wiki ijayo tutasikia na yeye kabebewa. Yakaja akasema kwamba du, kikubwa moto, kwa sababu kwamba hawa vijana hawajitambui, hili daladala naro ni kiboko. Yakaja akasema kwamba yeye ndiyo anabusu mkono wa Bwana ka. Mwingine pia akaja akasema kwamba mchungaji Hananja alishaongea kuwa mwanamke atifote ndio anasikia ladha ya mapenzi. Sasa akiwa na mzee mwenzie gari haliwaki, anataka vibenten, damu inachemka, vinachochea kuni kisawasawa. Ndio maana unaona mama misosi anadili na manyoka tu ili wawashe gari kisawasawa. So huyu hapa anasema mchungaji Hananja alishawahi kusema kwamba mwanamke miaka 40 ndo anakuwa anasikia radha ya mapenzi. So ndio maana wanawake sasa katika hiyo age wanataka vijana wadogo ambao wanachochea moto kweli kweli.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.